Waziri wa masuala ya dharura katika taifa la Urusi amefariki dunia wakati akijaribu kumwokoa mwongozaji wa filamu aliyekuwa katika hatari ya kufa maji kwa kuzama katika bahari huko katika taifa la Urusi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, waziri huyo Yevgeny Zinichev mwenye umri wa miaka 55 amekumbwa na huo mauti katika eneo la Norilsk. Waziri huyo alijaribu kumwokoa Alexander Melnik, mwongozaji wa filamu aliyekuwa anaandaa filamu inayozungumzia bahari ya Arctic iliyopo kaskazini mwa taifa hilo la Urusi. Kwa bahati mbaya, wakati anaendelea na uandaji wake wa filamu, aliteleza akiwa katika mwamba mrefu, na ndipo waziri huyo alipoamua kumpa msaada, ambapo kwa bahati mbaya wote wawili waliteleza na kudondoka katika bahari na kupoteza maisha. Rais wa taifa hilo Vladimir Putin ameonyesha kusikitishwa na msiba huo, akisema ni hasara kubwa ambayo taifa lake imelipata na kwamba haiwezi kulipika, akimaanisha kuwa ni pengo ambalo halitozibika. "Tumefanya kazi kwa muda mrefu pamoja kwa miaka mingi," amesema Putin. Bahari hiyo ya Arctic inatajwa kuwa ni bahari ndogo zaidi katika bahari kuu tano duniani, lakini pia inajulikana kutokana na ubaridi mkali zaidi kuliko bahari zozote duniani. Waziri huyo amehudumu katika nafasi hiyo tangu mwaka 2018 hadi ambapo umauti umemkuta. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuleta taarifa mbalimbali pamoja na simulizi. Lakini pia usahau kutembelea blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa wakati wote kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.